Watanielewa ninachosema. Mwezi wa 12 ni hatari kwa wale watu ambao hawajamjua Yesu Kristo. Sasa ndugu zetu wengi hawajamjua Yesu Kristo. Sisi tumeokolewa, tutapita katikati yao, lakini ndugu zetu hawajamjua Yesu Kristo. Manake ili waweze kutoka kwenye hii hali ya mwezi wa 12, lazima wewe usimame na sadaka shukrani kwa ajili ya ndugu zako. Sema Mungu nakushukuru kwa ajili ya fulani yuko sehemu fulani. Hata kama kuna ajali imeandaliwa, atarushwa, atapelekwa ng'ambo ya pili, atakuwa salama. Akiwatazama wengine majeruhi na maiti nyingi, yeye yuko salama. Kila kitendo hajajua kuna mtu ametoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Lakini Mungu alivyo rehema, ataanza kumtafakalisha yule mtu na kusema yeye mwenyewe moyoni mwake, kama hawa nilikuwa gari nao moja, na sasa hivi jambo lililotokea ni ajali, wenzangu wamekufa, wamekatwa miguu, ni majeruhi, ni chongo, sasa hivi mimi niko salama. Mimi ni nani? Wacha niende nikaokoke na mimi.
Amen.
Anaenda kuokoka kwa sababu kuna mtu alitoa machozi, kuna mtu alitoa sadaka ya shukurani kwa ajili ya maisha yake, anakuwa salama. Mimi kitu ambacho huwa siamini sana, kama mimi nimeokoka bila machozi ya watakatifu, hiki kitu huwa siamini. Huwa naamini nimeokoka kwa sababu kuna machozi ya watakatifu.
Amen.
Wamelia kwa ajili yangu, mimi niokoke. Iwe namjua au simjui, wamelia kwa ajili yangu, mimi niokoke. Bwana Yesu apewe sifa sana.